Kwa majina naitwa Neema Itson Hankungwe. Kama nilivyoshuhudia kanisani, mimi nilikuwa nasumbuliwa na miguu. Miguu yangu ilikuwa yani haina nguvu, inatetereka kwenye sehemu za magoti na huko chini inakuwa kama mtu yule aliyepooza. Ndiyo, nimekuja katika kanisa hili, nimezidi kumuona Mungu jinsi nilivyotoka nyumbani na nilivyofika hapa, nimepona kwa sasa natembea. Nilikuwa natembelea fimbo, lakini kwa sasa natembea tu kwa miguu yangu miwili. Namshukuru Mungu mpaka leo nimepona.
Nini kilifanyika kutoka kutembelea fimbo mpaka sasa hivi unatembea kwa miguu?
Ni Mungu amezidi kutenda miujiza, hakuna kingine kilichofanyika. Maana nimetembea katika waganga wengi, nimechanjiwa chale, lakini sikupata unafuu hata kidogo. Nimezidi tu kudhoofika mwili, lakini nilivyokuja tu humu kanisani, Mungu amezidi kunitetea na ameniponya kabisa, nimepona.
Tatizo kubwa lilikuwa ni nini?
Tatizo kubwa, sikujua kwamba tatizo kubwa lilikuwa ni nini, maana mi mwenyewe nilijishtukia tu, sikuelewa. Nilikuta tu miguu inaishiwa nguvu, alafu kunyanyuka nikawa nashindwa. Yaani hata kama nilikuwa nimekaa kwamba ninyanyuke kama wenzangu wanavyonyanyuka, nikawa nashindwa mpaka nishikilie chini upande mmoja ndio ninyanyuke.
Na tatizo hilo umekaa nalo kwa muda gani?
Toka mwaka jana mwezi wa 10
Na umepona lini?
nimepona sasa hivi. Yani nilipoingia tu humu kanisani kwa maombi ya Mwenyezi Mungu ametenda miujiza, nimepona.
Tangu umeanza kutembea ni muda gani sasa?
Ni kama wiki 2.
Na maendeleo yako?
Naendelea vizuri.
Basi kwa hayo aliyokutendea Mungu unasemaje?
Nawaambia watu wote ambao hawamwamini Mungu, wanajua Mungu hayupo, wanajua watu kama wanahubiri, wanaona kama wanacheza cheza, wengine wanasema mnasema Mungu, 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 Mungu mnamuona wapi? Jamani, Mungu yupo, Mungu anatenda. Kikubwa tuwe na imani, umwamini Mungu. Ni kweli anatenda, amenitendea yaliyo makuu. Hata mimi nilikuwa siamini, nilikuwa nimekata tamaa, nilikuwa sina matumaini ya kuishi, nilikuwa naliona kaburi mbele yangu. Yaani nilikuwa sielewi, nina mtoto mmoja, nilikuwa nawaza nani atanilelea huyu mtoto, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nimepona. Namshukuru Mungu.
Kwa sasa unaishi wapi na unaishi na nani?
Kwa sasa nipo kanisani, nakaa kanisani, nalala kanisani, nakula kanisani.
Na ukiwa wewe na nani, labda familia yako iko wapi?
Familia ipo nyumbani
Wapi?
Msamba ndo kwangu.
Kwa hiyo nani alikuleta hapa?
Alinileta mme wangu ndo niliyekuja naye, yupo Msamba yeye.
Ambaye kwa sasa yuko wapi?
Huwa anakuja anarudi tena.
Kwa hiyo hapa kanisani upo kwa ajili ya kujitazamia hali yako au kwa sababu gani?
Nipo kwa ajili ya maombi.
Kwa ajili ya maombi.
Amina.
Okay. Sawa. Unawaambia nini wale ambao nao wana matatizo yanayofanana na ya kwako ama mengine na wapo nyumbani wamekata tamaa? Unawaambia nini?
Nawaambia waokoke, waje makanisani jamani. Mungu yupo popote, hata kama hutakuja kanisa hili, ukaenda kanisa lolote huko, Mungu anatenda. Kikubwa uwe na imani.
Kwa majina naitwa Samuel Sankenjiro, ni mkazi wa mahali hapa Katenjele katika mlima wa Sayuni. Mimi ni mwenyeji, nina muda mrefu na miaka kama 5 kusali kwenye kanisa hili. Tunamuona Mungu kwa kweli anatenda mambo makubwa. Tunaona shuhuda za watu wengi, kama leo watu wamepita kazi ya kazi mchungaji alivyowaita kuja kushuhudia mambo Mungu aliyowatendea.
Wamejieleza kufuatana na Mungu anavyowatendea, lakini Mungu hutenda kwa watu wote. Kama leo somo ya leo ilikuwa linazungumzia katika Zaburi ile ilikuwa inahusu kubeba imani watu. Unajua cha msingi ni kuwa imani, unakibeba kitu unachofundishwa na mchungaji, na pia watu wengi wanaishia kukata tamaa kwamba Mungu hayupo. Tunaamini ya kwamba Mungu yupo, hutenda miujiza. Mimi ni mahali hapa, mimi ni shemasi wa mahali hapa katika mlima Sayuni. Pia watu msivunjike moyo kwamba Mungu hayupo. Hapana, Mungu yupo, hufanya kazi siku zote. Watu hutendea miujiza. Tumeangalia sehemu nyingi, hata leo ukituita sehemu nyingi tunakuwa tunafika kwa wakati pamoja, mimi na mchungaji na wengineo jupo tutakao kuwepo, tutaweza tukaongozana tukakuja kwako tukakuhudumia, utamuona Yesu. Lakini tunawashauri watu wengi, bora ukafika katika madhabahu ya mlima Sayuni, utazidi kumuona Yesu kwa mahali hapa.
Tumeona waumini kadhaa wametoa ushuhuda tena wakiongea kwa hisia kweli kweli kwenye ibada ya leo, na amini miujiza hiyo wakati nawapata na wewe ulikuwepo, labda unazungumziaje jambo hilo?
Amina. Hawa watu wakati wanatoka nyumbani mwao, ni kweli kama huyu mama miguu ilikuwa inamsumbua, alikuwa aliletwa na pikipiki, alikuwa hawezi, mnamsombelea hadi kumleta mahali kanisani, kumuingiza kanisani. Aliingia kanisani hana uwezo wa kushika kitu chochote, lakini leo hadi leo tunazungumzia, tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu hutenda kwa watu wake, lakini hadi leo hutembea ye mwenyewe. Maana tunasema Mungu huwatendea watu katika madhabahu hii.
Inaonekana mchungaji wa kanisa hili ni mtu ambaye ana nguvu ya Mungu kweli kweli. Sijui wewe unamzungumziaje?
Mchungaji wa madhabahu hii namwamini, nguvu ya Mungu kweli kweli, hajajiongeza wala shida nini, sababu wenyewe tulikuwa wengine amejiongeza, lakini ukimwomba katika Mungu hukuonesha sahihi kwamba madhabahu papo peupe.
Unawaambia nini jamii inayowazunguka lakini na wale ambao wataona video hii?
Nawaambia ambao wataona video hivi wawe na imani ya kuja kufika madhabahu hapa, hata wakiwa na shida yoyote, hata wakiwa wamepungukiwa hawezi kufika, wanaweza akamsafirisha mchungaji pamoja na jopo yake akawafikia hadi sehemu walipo, ili wamuone Mungu anavyotenda.
Wewe binafsi ni mtu ambaye umedumu kwa muda mrefu kidogo kwenye kanisa hili.
Amen.
Nataka kujua Mungu alikutendea nini mpaka umesimama imara.
Mimi kwa ukweli nina shuhuda, kwa sababu mimi mwenyewe ninavyoanza huduma hii sikuwa siamini, nilikuwa nasali kanisa la Roma. Nilivyokuwa nasali kwenye kanisa la Roma, lakini tulionana na mtumishi sehemu, akaniambia bwana, nitakiwa uje unitembelee kanisani kwangu. Nikasema nitakuja. Ni kweli nilisukumwa na Mungu hadi nikafika madhabahuni pale. Nilipofika sikuchukua maamuzi ya kwamba leo ndo naanza kujiunga. Nilikaa, nilienda, nilienda, nilienda. Lakini siku baada ya siku wakaniambia bwana, natakiwa twende mlimani kwenye kuomba. Ni kweli nilienda kule mlimani, nilichokutana nacho niona kwenye kanisa kwenye naabudu sijai kukiona, kwa sababu kanisa la Roma hatujai kwenda mlimani kuomba wala kwenda, ni kwenda kanisani tu pale pale mnaombaomba, na wenyewe wanaokuombea wengineo hiyo kwa kuto kuomba. Maana tulivyoenda mlimani kuomba, niliona watu wapo wengi wanamlilia Mungu. Kweli kitu hicho kiliniumiza sana, nikasema kweli huku watu wanamtafuta Mungu kweli. Kwa maana hadi tulivyotoka mlimani tunakuja kanisani, nikamwambia kuanzia leo tutakuwa hapa kitu kimoja. Hadi leo maana tukawa tumeambatana naye. Na pia shuhuda ya kwanza yenyewe ilinipa imani. Tulienda sehemu kumwombea mtu, akanibeba, kwa sababu mimi bado imani ilikuwa ni changa. Akanibeba mtumishi, twende tu sehemu tukamwombee mtu.
Kweli tulienda kule, tulimkuta yule mtu amepooza, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Lakini ulivyofika pale walitudharau sana kwamba hawa watu watafanya nini, lakini uweza wa Mungu alifanya mambo maajabu. Yule mtu akanyenyuka, akaanza kutembea. Wakasema, tulidharau watu hao. Walifunguka wenyewe walivyoona uwezo wa Mungu umemtendea yule mtu, akasema tulidharau Bwana, kweli hawa ni watu wa Mungu. Na pia tulivyotoka mahali pale tukawa tunarudi tu, kabla hatujafika madhabahuni wala sehemu yoyote, tukapitia sehemu nyingine, tulipigia simu ya ghafla, tukapitia sehemu nyingine ambayo tukafika pale ilikuwa kama saa 2 ya usiku hivi. Mimi tulivyofika pale, mawazo yangu yote nikasema, tulivyofika tumemkuta mgonjwa amelala pale, afu amelala hana kisi. Sasa mchungaji, si tumuombee huyu mtu ainuke. Ile mchungaji yeye hana shida ya kumwombea, tunapiga tu story. Tulipiga story pale kuanzia saa 2 mpaka saa 6 usiku ndio tukaanza huduma. Kwanza huduma yule mtu alinyenyuka kutoka pale pale, na mimi nikabeba imani kwamba huyu mtu niambatane naye, ana Mungu wa kweli. Na hadi leo nayaona matendo ya Mungu makubwa hata upande wangu.
Kwa jina naitwa Esther Watson Mwahalende. Nilikuwa muumini wa Last Church of Tanzania, lakini kwa muda mfupi nilisimama kwa ajili ya changamoto ambazo nilikuwepo nazo.
Changamoto gani?
Niseme changamoto ambazo nilikuwepo nazo ni kwa ajili ya matatizo. Mimi nilikuwepo naumwa. Kwanza moja, nilikuwa mjamzito, nilikuwa nimebeba mimba, hiyo mimba ikaja ikaharibika. Toka mimba ile imeharibika, kiukweli watumishi wa Mungu hapa Mlima Sayuni walikimbia hospitalini kuja kuniona. Alafu pia vile vile baada ya hapo nikawa nipo tu nyumbani. Kweli moyo wangu ukawa unaniuma, nikawa na ule msukumo wa hawa watu kwamba mbona mara nyingi sana huwa ni watu wenye upendo, ni watu wakarimu. Mi sipo nao kwenye dhehebu lao, lakini bado naona wana umoja. Kwa ndo maana ikafika hatua mimi nikawa nipo nyumbani, lakini labda shida zote wakinishirikisha, labda wakisema labda kuna shida yote, huwa ni kwa mwepesi sana. Nakuta roho yangu nasema nenda kanisani pale, labda akatoe kitu chochote, sadaka nini. Nilikuwa nafika, lakini nikitoka nyumbani napokuja hapa niongee na wenzangu, nikitoka nimechukua maamuzi ya kwamba leo si niende nijiunge. Leo moja inasema acha, subiri, rudi, narudi nyumbani. Kweli ikawa hivyo, ni mtu wa nyumbani tu. Kwa hiyo ikafika hatua nikaa, kuna siku nikawa mimi nimelala, ikawa kama yani, ikaja kwenye maono. Kwenye yale maono nikakuta tu nilipolala, kwanza nilikuwa naumwa. Kwenye kuumwa nikajikuta tu kule usingizini nimelala, nikaoteshwa niko hapa kanisani Mlima Sayuni, nipo kuchimba msingi hapa kanisani. Sasa nikajiuliza kwa nini mimi nachimba msingi wa kanisa Mlima Sayuni na ngali siko pale? Kweli ikaja roho moja siku, ikaja tena roho moja ikasema acha basi. Kweli nilikuwa na msukumo kwenye moyo wangu. Ikafika hatua nikaenda kwa mamangu mzazi.
Sawa, nataka sasa uniambie kwa ufupi. Kwa nini leo uko hapa?
Yeye nisema ni Mwenyezi Mungu tu aliyeniinua kufuatana na hali nilionayo. Najua Mungu ameniponya, maombi ya watumishi wa Mungu yamenisaidia.
Nini kilikuwa kinakuzuia mwanzo?
Hapo na mimi sijui kwamba nilifungwa na nini, sielewi ni kitu gani kilinifunga, lakini leo tu kwanza nilianza toka nina wiki toka nimeanza kuhangaika, mpaka nikamtumia mchungaji meseji wa kanisani hapa, tukaongea naye mawili mara, akasema na mimi sijaelewa. Nikamwambia acha tu nichukue hatua.
Ndio maana nilikaa na mzazi wangu nikamweleza mama, mimi kweli toka muda mrefu kuhama kwenye zebu ambalo nilikuwepo, roho yangu ilikuwa inaniuma sana tena sana, na nilikuwa na maumivu makali. Yaani nikitaka kuamua nilikuwa nashindwa, nikitaka kuamua hadi mdogo wangu akasema, dada, mdogo wangu wa Tunduma tulofuatana, dada, shida dini iliyokufanya nini? Yaani niseme umeshikilia sana kwenye dini ndio maana unahangaika. Nasema sasa cheki ndio hivi mpaka hapa nimekaa hapa, lakini mimi nilikuwa naomba tu siku moja nifungue, yani niseme tu roho ilikuwa imefungwa. Yaani hata nikiona watu wanaimba wanafanya nini, ilifika tu watu wanakuta tu roho yangu imesha zima.
Lakini pia umesema kwamba kuna mambo yalikuwa yanakusumbua, yani ulikuwa una magonjwa yanakusumbua, si ndivyo eh?
Ndio.
Hayo magonjwa kwa sasa yanaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, maana nilikuja hapa kwenye maombi. Kwanza moja, walifika nyumbani wakati wa matatizo yangu. Walivyofika walifanya huduma. Walivyofanya huduma, sasa ikabaki mzigo kwangu, mimi nikawa nasukumwa kwamba hawa watu wenyewe wamenifanyia hivi, kwani mimi nimefanya kitu gani?
Baada ya maombi hayo, huduma hiyo walokufanyia, ulikuta mabadiliko gani?
Nilijisikia vizuri, na mpaka hapa tena nilikuja kwa mara nyingine, ndio ile walivyoniombea ndio ika kuna pona wangu, mpaka leo najisikia vizuri.
Baada ya kufika kwenye madhabahu ya kanisa hili la Mlima Sayuni, labda umejisikiaje?
Mimi najisikia amani, najisikia amani sana, maana ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria muda wote, sema tu sikujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimenishikilia.
Okay, unawaambiaje jamii inayokuzunguka na ambao wapo karibu na kanisa hili ambalo nimeona watu wengi wanatoa ushuhuda kwamba wametendewa miujiza kadha wa kadha, lakini bado wapo wana shida na wamekaa nyumbani na shida zao. Wewe ambaye umekutana na uponyaji unawaambia nini?
Mimi niseme cha kuambia watu ambao bado hawajafikia hii hatua, najua ni wengi wenye matatizo mbalimbali, wasisite kufika madhabahuni pa Bwana, maana Mungu ndio mponyaji wa yote. Nasema ni wengi ambao utakuta labda, mimi ninachojua ukikaa kwa hivi tu bila kumwabudu Mungu, yani haulijui neno, yani bado haujiamini, ni mengi yanafanyika. Najua ni wengi tumetembea nao, labda kama ni dhambi tumezitenda. Kwa leo nasema hivi, waje waje waombe toba kwa Mungu ili waendelee na kazi ya Bwana, wamwamini Mungu atawasaidia.
Watazamaji mnayeniona hapa, kwa jina naitwa Nehemia Jairo Mrwafu, nimeokoka na mpenda Yesu. Mi kwa ufupi nimetokea huko bondeni kijijini huko. Nilivyofika hapa Katenjele nikawa nawaza kwamba Mungu anisaidie nipate mahali ambapo naweza nikawa na amani na furaha. Lakini namshukuru Mungu nilivyokuwa naendelea, nilivyofika hapa Katenjele nikawa nipo mahali hapa, naenda kanisani hapa, naingia hapa, naingia hapa, lakini nikiwa na tafakari, Mungu naomba unionyeshe mahali ambapo naweza nikamwabudu Mungu kwa furaha na amani. Namshukuru Mungu, nilianza kusikiliza habari mtumishi wa Mungu akiwa yupo redioni, ambaye ni mchungaji Samuel Mwahalende. Nilikuwa namsikiliza anavyohubiri, anavyoombea, kwa kweli nilitamani huduma yake. Nikawa nafikiria kwamba atakuwa yuko maeneo gani. Lakini namshukuru Mungu, nilivyoendelea kufuatilia nikagundua mahali alipo, nikakuta ni hapa hapa Katenjele. Kwa kweli siku ya kwanza nilivyoingia tu, niliingia sio kwamba naenda kujiunga, hapana, ila niliingia kwamba niangalie, je, Mungu anaweza akanifanya nikawa mahali hapa. Lakini nilivyoingia kwa kweli, nilivyokutana na mafundisho, nikakosa hata majibu, nikasema hapa ndio mahali sahihi ambapo nilikuwa nahitaji. Kwa hiyo nilivyoingia hapa, kwa kweli kulingana na mafundisho niliyoyaona, na jinsi na Mungu anavyomtumia, nimeona kabisa ni mahali sahihi pa kuendeleza, pa kuungana naye ili tuliendeleze gurudumu la Yesu. Kwa hiyo kwa ujumla, mimi watazamaji, kwa kweli nina furaha kubwa sana kuingia katika Mlima Sayuni katika madhabahu hii. Yaani madhabahu hii sio kwamba ni ya mchezo, sio ya mchezo. Yaani mtumishi wa Bwana ameitwa kisawasawa na yupo kazini kisawasawa. Muda wowote, saa yoyote yupo mahali hapa kwa ajili ya kuhudumia wahitaji. Ndiyo maana nilivyofika hapa kwa kweli nimeona watumishi wa Bwana wanakuja wenye shida mbalimbali wanakuja, wanaombewa, wanapona. Kwa kweli kwa hilo ndio lilionifanya mimi mpaka saa hizi niko mahali hapa na nina furaha kubwa sana. Asanteni.
Naitwa Miriam Kibona, ni mkazi wa Katenjele na ni mwenyeji wa Mlima Sayuni hapa.
Ilikuwaje ukajikuta uko hapa kwenye kanisa hili la Mlima Sayuni?
Yaani naona tu ni neema ya Mungu tu ilinisaidia mpaka nikafika hapa, maana hili kanisa nilikuwa nalijua siku zote, nalitambua kabisa, ila yani sikuwahi pata kibali cha kusema nije nitembelee huku au vipi. Sasa kilichotokea, nilikuwa nimeumwa sana, nikawa nimepitia misukosuko mingi. Nilivyopitia hiyo misukosuko, yaani naona tu ni Mungu alimtumia mtumishi wa Mungu fulani anakaa hapo juu, akawa anasema Bwana, kwanza mimi nikawa nimeota ndoto. Nilivyoota hiyo ndoto nikaona mtu ananiambia, Bwana, huyo mtu alishakufa muda na ni ndugu yangu, alikuwa mtumishi mzuri sana wa Mungu. Nilivyoota hiyo ndoto akawa ananiambia, mdogo wangu, natakiwa utoe sadaka, huone unavyoteseka, natakiwa utoe sadaka. Ukifa yani mbona si tutatia aibu sana, si hatutaki kutia aibu, nenda kanisani utoe sadaka. Akawa amenitajia na kiwango cha kutoa sadaka. Na muda huo siku zote mi nasali, sio kwamba nipo tu nyumbani.
Kwa unasali wapi?
Nilikuwa nasali Pentecost, Mlima wa Bwana.
No.
Sasa hiyo siku ndo nikawa nimekutana na huyo mtumishi wa Mungu, na yeye akawa ananishuhudia tu sawa na ile ndoto niliyoiona usiku. Akanielezea, nikasema Bwana, asante kwa kunieleza hayo, ila na mimi hayo nimeyaona kwenye ndoto. Ndo akasema sasa, kwa vile umeyaona kwenye ndoto, natakiwa uende kwenye maombi, uende kwenye maombi sehemu fulani ambayo ndo Mlima Sayuni hapa. Sasa hiyo siku yani ndo tukawa tumepanga kwamba tuende siku za hivi karibuni. Nikawa nimesafiri, nimeenda sehemu, nikawa nimepatwa ajali huko nilikokuwa naenda. Nilivyorudi akasema wewe twende. Wewe unafikiri hiyo ajali ni hali ya kawaida hiyo? Hiyo sio hali ya kawaida. Nikasema ndiyo sawa. Tukawa tumempigia mtumishi kwamba tutakuja kesho kutwa. Tulivyosema kesho kutwa, akasema hapana, mje leo leo tena mje haraka sana. Ndo nikawa nimekuja hapa nikafanyiwa huduma. Nilikuwa nasumbuliwa na vitu vingine vingine, nilivyofanyiwa huduma nikawa naona Mungu akitenda upande wangu, nikawa naona na saizi niko vizuri kabisa, namshukuru Mungu.
Kabla hujaja hapa kuna kanisa ambalo ni lingine umesema ulikuwa unaabudu. Umeona kuna utofauti gani baina ya madhabahu moja na madhabahu ambayo ulikuwa mwanzo na hii ya sasa?
Yaani kuna utofauti mkubwa sana. Yaani kuna utofauti mkubwa sana. Kwanza mimi nilikuwa Mroma. Katika kuingia makanisa ya kirokole haya nikawa naenda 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 nahudhuria vizuri tu, lakini sasa nilivyoingia hapa ndo nikawa nimeona utofauti, kwa sababu nilikuwa nafundishwa kila siku, lakini uelewa ulikuwa mdogo, ulikuwa mdogo. Nilivyofika sehemu hii ya madhabahu ya Mlima Sayuni nikawa naona kufunguliwa, unaona na vitu ambavyo haukuviwahi ona nyuma.
Neno lolote kwenye kutoka kwa kuna unatuambia nini neno lolote kumhusu mchungaji Mwahalende?
Yaani kuhusu mchungaji.
Haya basi.
Kwa majina naitwa Amy Madison Kainga, napatikana Katenjele, nasali kanisa la Mlima Sayuni. Ninachomshukuru Mungu katika kanisa hili, Mungu anajibu, Mungu anatenda. Kwa sababu Kuna wakati nahamia huku, mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam. Kwa bahati nzuri tukahamia huku, tumejenga. Sasa tulivyohamia huku, kuna sehemu nilikuwa nasali. Katika kusali hilo kanisa, lakini roho yangu ilikuwa ni nzito, ilikuwa nzito sana. Kwa sababu nilipokuwa nasali Dar es Salaam na huku kukawa kama kuna utofauti fulani. Siku moja nilikuwa nimelala. Katika kulala nikasikia mtumishi wa Mungu anahubiri usiku mida ya saa 11 alfajiri. Nilivyosikia
Ulisikia wapi?
nilisikia nikiwa nimelala.
Ni ndotoni au ulikuwa unasikia kabisa?
Nilikuwa nasikia anaomba, anahubiri, yani yale maombi ya alfajiri. Nilivyosikia nikainuka nikakaa. Sasa nilivyokaa nikawa namsikiliza, akawa anahubiri, anahubiri. Asubuhi sikuchukua hatua yoyote, nikasema huyu mchungaji kwanza, walikuwa wanaongea kwamba huyu mchungaji anapiga kelele hivyo mtaani, kwamba anapiga kelele, sio anatupigia kelele hivyo. Siku ya pili mwanangu alipotea. Kupotea alifika mlimani, ni mbali kidogo, kuna watua ni wanapaita sehemu moja wanaita Ilonga. Alipopotea mwanangu watatu ni mdogo, ana umri wa kama, alikuwa na umri kama mwaka mmoja na miezi kama mitatu. Alipopotea, bahati nzuri nikakimbia nikaja kwa mchungaji, bwana mchungaji, mwanangu amepotea. Ndo siku hiyo yani ya kuja mimi huku kanisani kwanza kuja kusali huku.
Kwa nini ulianza na kuja kwa mchungaji bila kwenda polisi?
Sikuenda kwanza polisi kwa sababu yani moyoni nilishuhudia kabisa kwamba nikimbie niende kwa mtumishi wa Mungu. Niombee kwanza, alafu akishaomba, kwa sababu unajua katika huduma kuna kitu ukisikia ndani usikipuuzie. Ukisikia kitu ndani usipuuzie. Pengine ni Mungu anatenda kupitia hiyo kitu ulichosikia. Mungu anaweza akatenda. Sikuenda polisi kwa sababu yani nilisikia ndani kwamba yule mtoto amepotea kwenye mazingira, yani ilikuwa ni mazingira ya kutatanisha. Ndio maana nikakimbilia kwanza wapi? Kanisani kwa mchungaji Samuel Mwalende. Baada ya kukimbilia kanisani, nashukuru Mungu mchungaji aliomba. Yaani ile mchungaji anaomba, mimi nikaambiwa kwamba bwana mtoto amepatikana sehemu fulani. Umeona yule mtoto anaweza akawa kwako. Nikamwambia yupoje? Akaniambia yuko moja mbili fulani, ni wa kiume. Mimi nikaenda. Katika kwenda kukimbia tunaenda tukakuta kweli mtoto ni yeye.
Umesema mtoto alipotea kwa mazingira ya kutatanisha.
Ndio.
Unaweza kutuambia ilikuwa ni mazingira gani?
Yaani mtoto, mimi nilikuwa kazini. Katika kuwa kazini kuna binti nakaa naye nyumbani. Unaona? Kwa hiyo yeye akasema kwa sababu mimi wanangu hawana tabia ya kwenda kuzunguka kwa majirani. Lakini siku hiyo mtoto yani alipotea tu akakuta mtoto hayupo.
Na baada ya kumpata ulimpata akiwa kwenye hali gani?
Nilimpata mtoto yani akiwa miguu ilikuwa imevimba. Umeona? Afu nilivyompata yule mtoto tena alikuja akaingia na tabia ya kuanguka kifafa.
Wakati huo mwanzo hakuwa na
Hakuwa na hiyo dalili. Akawa anaanguka kifafa, kuanguka kifafa. Siku moja akawa yani upande mmoja hivi, yani amebaki anapumua ni kwa umbali sana. Anapumua kwa umbali, afu yani mwili mzima wote umepoa.
Okay.
Umepoa. Nikampigia dokta mmoja yuko Mbozi. Nikamwambia dokta, mwanangu amepoa mwili mzima, yani imebaki moyo ndo napumua kwa umbali. Akasema mkimbize hospitali. Nikasema hapana, mimi simkimbize hospitali kwa sababu ngoja nikimbie kwanza, niende kwanza kanisani. Nikishatoka kanisani ndio nitampeleka wapi? Hospitali. Na kweli mtoto alikuwa yani hata macho haya, yani macho alikuwa yani yana dalili fulani hivi ile, yani unaweza ukakata tamaa. Nikampigia mchungaji simu, mchungaji hakupokea. Kwa muda huo alikuwa anawahudumia watu kanisani, anawaombea. Nilivyompigia simu mara ya pili akapokea. Nikamwambia mchungaji uko hapa? Akaniambia mimi nipo kanisani ila kuna huduma, kuna watu nawaombea. Nikakimbia nikaja. Kukimbia kuja akaanza kumwombea yule mtoto. Katika kumwombea yule mtoto kwa bahati yani Mungu alichonishangaza Katika kumwombea yule mtoto, na mtoto alipona pale pale. Sikuenda tena hospitali, nikamshukuru Mungu. Kwa nashukuru Mungu mpaka leo mwanangu ni mzima na mimi naendelea vizuri, mimi na familia yangu tunaendelea vizuri.
Mpaka leo.
Tunamshukuru Mungu kwa kanisa la Mlima wa Sayuni.
Kwa majina naitwa Faraja Sichoni, ni mkazi wa mahali hapa. Kwa sasa nina miaka 6 kwenye hili kanisa. Namshukuru Mungu hadi leo kwa sababu mimi kipindi naokoka sikuokoka kuja kanisani kwamba nimekuja kujiunga na madhabahu hii. Ni historia ndefu mimi kuokoka hapa, maana mimi nilikuwa nasali katika kanisa la National Msinde. Kuna baba mmoja wakati mchungaji anahubiri kwenye redio alikuwaga amechukua namba ya mchungaji. Alivyochukua namba ya mchungaji, alimpigiaga mchungaji, yule mchungaji akawa ameenda nyumbani kwake. Sasa yule kaka mimi nilikuwaga jirani yake, alikujaga akasema, akaniita, Mailini, kuna mchungaji amekuja anatoa miujiza. Tukasema aha, sawa. Sisi tukawa tumeenda pale kama kuangalia, hatukwenda kuokoka. Tulivyofika pale, kwanza mimi nikamdharau, nikasema hata Biblia imesema kuna nyakati, kuna wakati siku za mwisho kutakuwa manabii wa uongo, kutakuwa wachungaji wa uongo. Hata huyu mchungaji ni muongo. Tukawa tumefika pale, mchungaji akawa anaendelea kuomba, watu wakafunguliwa, watu wakawa wanaona mambo yani ya ndani, mambo ya kiroho. Sisi lakini tulikuwa hatuamini bado. Ilivyofika wakati kesho yake, na mimi nikaenda kuwashuhudia wenzangu, nikasema jameni, kuna mchungaji amekuja sehemu fulani, twende tukamwangalie. Watu walitoka siku hiyo kwa wingi, tukaenda pale, wakawa yule mchungaji akawa anaanza kuomba. Alivyoomba, mimi nikawa nimeanguka pepo. Nilivyoanguka pepo, wakati huo nyumbani kwangu nilikuwa sijaaga kwamba nimeenda sehemu fulani, ila japo ilikuwa ni jirani na nyumbani kwangu. Nilivyoanguka pepo, lile pepo lilikaa muda mrefu, toka saa 10 lilikuja likatoka hadi saa 7 za usiku. Ndio nilikuwa nikajikuta nimepata ufahamu. Nilipopata ufahamu ndio mchungaji akawa, kumbe wakawa wametafuta njia nyingine, wakampigia mume wangu simu. Mume wangu akawaambia kwamba mimi hilo swali silijui, maana mke wangu hakuniaga kwamba nimeenda kanisani. Ndipo hapo hapo mimi nilipata nani ya asubuhi nilivyoamka nikawa nina ufahamu, ila yani nimebadilishwa, nina nguvu mpya. Yani nilivyokuwa na vile nilivyotoka nyumbani na sasa nilivyo, niliona niko tofauti. Maana nilimuona Mungu siku hiyo. Nilivyokuwa nimelala pale, niliona kuna nguvu ya ajabu ilinijia. Mchunga, yani niliona nipo kuna sehemu nilikuwa, yani nilikuwa kama nipo kando kando ya mto. Ni kama kuna walinzi wapo ile sehemu wananilinda. Ni majeshi fulani, yani kama watu 10 au 12. Walivyokuwa wale watu wananilinda sehemu ile, nipo kwenye ule ulimwengu mwingine, ila nimelala pale. Mchungaji anavyoniombea ananiombea, alivyoanza kuliita jina langu, akawa ananiambia nafsi ya Faraja ninakuita njoo, nafsi ya Faraja nakuita njoo. Nikawa narejea, nikawa naona ni kama Faraja yule pale, afu kuna mwingine yupo sehemu nyingine, yani mwingine yupo kando nyingine, mwingine yupo hapa. Akaendelea kuniita nafsi ya Faraja njoo. Ile yani yule Faraja mwingine ndo akawa anasogea mahali pale. Ndipo nilikuta yule Faraja mwingine akasimama, afu mwingine amelala hapa. Ndipo niliona kuna watu wawili walitoka wamevaa nguo nyeupe. Haya majeshi yakawa yanapigana na wale watu wawili. Walikuwa wanang'ang'aniana, mimi nibaki bado pale. Aliendelea kusema nafsi ya Faraja njoo, wale walinishika mkono. Ndipo nilijiona kama nasafiri, nipo kwenye gari. Lile gari limebeba watu. Mchungaji kule anaendelea, nafsi ya Faraja ninakuita njoo. Yaani anavyoniita najiona yani narejea kwenye hali fulani. Ndipo nilirejea kwenye ile hali, nikawa najikuta nimepata ufahamu. Nilivyopata ufahamu asubuhi nikaamka, nikaenda kwangu, mume wangu nikakuta amenifungia mlango. Kwa sababu mimi nilikuwa nimevishwa nguvu mpya, yani nimebadilishwa moyoni mwangu, yani niko tofauti kabisa na nilivyokuwa na sasa nilikuwa tofauti. Yaani ile shauku ya kusema eti naweza nikamsikiliza mume wangu ilikuwa hamna. Mimi nikasema kwa sababu amenifungia naenda kanisani.
Nilikuwa sijui kuomba, nilikuwa sijui kufanya chochote kanisani, yani kuwa nikiwaona watu wanaomba na washangaa. Siku hiyo nilienda kanisani nikiwa nimefungiwa nyumbani, nilienda kanisani. Nilivyoenda kanisani, mchungaji alianza kuomba, aliita nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu wavuvia hao watu. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ilituvuvia. Kisha tukakuta tuna uamsho wa kuomba. Tuliomba, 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 ikiwa bado wamenifungia kule nyumbani. Nilirudi, mchungaji akaomba, akasema nahitaji huyu baba mfungulie huyu mama. Mume wangu ilivyofika saa 12 akawa amemtuma bodaboda akaniletea.
Naweza kusema Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, Jumapili ya leo. Kwanza kikubwa namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyeyafanya. Tumepata kuona shuhuda mbalimbali za watu wakishuhudia mambo makuu ambao aliyowatendea Bwana. Kwa majina naitwa Elia Michael. Ni mkazi wa mkoa huu wa Songwe, lakini pia ni muumini wa kanisa hili la Mlima Sayuni. Namshukuru Mungu kwa mengi ambaye ameyafanya. Mimi binafsi na zaidi ya shuhuda hata 100 haziwezi kuelezeka. Shuhuda mara nyingi, kwanza tunamshinda adui kwa shuhuda, tunamshinda adui kwa ushuhuda. Ushuhuda unamfanya mtu kuwa na hakika, kuwa na imani na pia kuwa na ujasiri wa kusema kwamba Yesu wangu ninayemtumikia, Yesu wangu ninayemwabudu, hakika anaweza, hakika anafanya.
Umeanza kuabudu katika kanisa hili lini?
Mimi kanisa hili sina miaka mingi sana, lakini nakwenda kukaribia mwaka sasa tokea nimehamia kutoka Dar es Salaam hapa.
Tuambie, ilikuwaje mpaka ukajikuta katika kanisa hili?
Nimejikuta nipo katika kanisa hili kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa utulivu. Unapotoka mahali fulani, nakumbuka kitabu cha Luka kitu kama hicho kinazungumza katika ile injili ya mwisho kabisa. Inasema msitoke hapa mjini mpaka mviko uwezo utokao juu. Kwa hiyo unapokuwa unataka kufanya maamuzi ya kwamba wapi nikaabudu, wapi nitamuona Bwana, inabidi kidogo ukae na kumuuliza Mungu wangu kwamba ni mahali gani ambapo naweza kupata sehemu sahihi ya kwamba mimi nitaabudu hapo, nitajengwa kimwili, nitajengwa pia na kiroho. Kwa hiyo ilinichukua muda kidogo wa kufikia kwamba ni wapi nitakwenda kuabudu, lakini nikamshukuru Mungu kwamba akanielekeza kwamba Bwana, tulia, pata muda kidogo, utapata mahali sahihi. Hapo kwanza nilikuwa naabudu kanisa la Pentecost Holiness hapa hapa, lakini baada ya kukaa muda mwingi sana kidogo nikaona bado siwezi kwenda sawa, kwa sababu mimi nahitaji sana nikue kiroho,
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wasikilizaji na watazamaji, cha kwanza niweze kujitambulisha kwa majina, naitwa Nelson Alois Ng'oko, nimeokoka na mpenda Yesu, na pia niko katika Mlima Sayuni, ni kiongozi pia. Nikiwa Mlima Sayuni ni mzee wa kanisa. Amina.
Unaizungumziaje kiujumla huduma ya mchungaji wa kanisa hili la Mlima Sayuni?
Kwa kweli mimi kama mimi, yani naizungumzia kitofauti sana. Najua kuna wengine wanachukulia kuwa mtu fulani yawezekana, maana najua mpaka saizi watakuwa wanadiscuss huko au wanajiuliza huyu mtu lazima atakuwa anatumia dawa au anatumia kitu gani. Hapa hakuna dawa, hakuna mafuta, hakuna chumvi, ni yeye Bwana ndo anayemtumia. Kiukweli huduma iko vizuri, huduma au madhabahu ya mahali hapa, madhabahu ya Mlima Sayuni iko vizuri. Mimi nitoe ushuhuda kidogo kabla sijakutana naye. Kwa kweli kuna mambo mazito sana yalinikuta, ni mambo makubwa makubwa ambayo kiujumla nikisema nielezee yote nitachukua muda sana tu, ila nitoe tu kwa kipande. Nilikutana na matatizo makubwa. Nilipokutana na mtumishi, ni kweli alinishauri mawili matatu, yaliniingia akilini na hatimaye nikachukua uamuzi. Maamuzi niliyochukua ya kwanza, kwa sababu nilikuwa nasali Nilikuwa nasali AGT Center nadhani Tunduma, wakati naishi huko kwa Tunduma kabla hatujafika mahali hapa. Nilivyokutana naye akanishauri, lakini kile kitu kilikuwa kinaniumiza toka muda mrefu, ambacho ni upande wa ndoa, ilikuwa inasumbua. Nilivyokutana naye, nashukuru Mungu alinipa mawazo. Kiukweli nilipona kwa ile shida yenyewe nilikuwa nayo ilipotea. Alafu baada hapo nikaamua kuchukua maamuzi kuambatana naye, na mpaka sasa niko hapa, ni mzee wa kanisa. Huduma ya mtumishi Mwahalende, huduma iko vizuri, Mungu anamtumia vilivyo. Na pia siwezi tu kumsifia kusema labda inakuweje, hapana. Kitu cha kwanza, silaha ya kwanza ni maombi. Siku zote unavyotembea, yani sehemu yoyote uendapo, ukishajijua tu kuwa wewe umeokoka, hata wewe ambaye hujaokoka bado nakukaribisha, kwa sababu huduma hii au madhabahu hii ya Mlima Sayuni ipo kwa ajili ya maombi, ipo kwa ajili ya wenye shida mbalimbali. Na pia baada, maana nimezungumzia haraka haraka kwenye kipande hicho nilichokutana na shida nini, nikawa nimekutana na mtumishi, tukaendelea na huduma. Ni kweli tulipotokea ni sehemu, tulipotokea ni mbali sana. Toka nimeanza huduma na mtumishi nadhani saizi ni mwaka wa sita, mwaka wa sita au ni mwaka wa tano toka nimeanza naye huduma, tukiwa pale makambini, tukaja Afranda nisogea, hatimaye ikaja ikatokea sitofahamu ya ule ubize wa kazi, nikawa nimepotea naye muda kidogo. Baada ya muda yakatokea matatizo hapa na pale, nikarudi nyumbani, nikarudi kijijini, nikarudi tena mjini. Nilivyorudi mjini, lakini bado siku sita nimtafuta mtumishi, bado nikiwa na cheo kile kile cha kuwa mzee wa kanisa, kwa sababu yaliyonipeleka kijijini alikuwa ni matatizo. Na nilivyorudi bado nikaendelea na kazi ya uzee wa kanisa katika Mlima Sayuni. Nilivyotoka kijijini nikarudi mjini hapa, nilitegemea kuwa bado tutafikia wapi? Mjini Tunduma ambako tulikuwa, ambako ni Afrandan. Hapana. Ikawa imeanzishwa huduma sehemu nyingine tena ambayo ni Mpemba, kijiji cha Katenjere. Na ni kweli mimi niseme namshukuru sana Mungu. Nilivyotoka kijijini nilikuwa sina pa kujishikia na nilikuwa sielewi wapi nikaanza kutafuta nyumba. Mtumishi wa Mungu alikuwa na, ilikuwepo nyumba kubwa, kwa hiyo nilifikia kwake hadi naenda kutafuta nyumba ya kuishi mimi, nikaenda kujipangia, nimetokea kwake ndio nikaenda kupanga. Baada ya kupanga na mambo mengine akaendelea mpaka mimi kufanyeje, na mimi mwenyewe mtumishi akapata mji, maana na yeye mwenyewe alikuwa amepanga, akawa amepata mji, tukawa tunaendelea na kazi hadi mimi mwenyewe nikapata mji, na yeye niseme amenisaidia kwa, yani amenisaidia kwa, yani kwa sehemu kubwa sana, hata kwenye upande wa ujenzi, yani yeye amenipiga support pakubwa sana. Na washauri hata wale ambao bado hawaamini, nasema waendelee kufuatilia ushuhuda huu, maana Mungu amefanya mambo makubwa. Mungu amefanya mambo ya ajabu. Nimeshuhudia watu wengi wakiwa wanafunguliwa mahali hapa, waliofungwa wenye matatizo mbalimbali wamefunguliwa mahali hapa katika Mlima Sayuni. Yaani mimi kama mimi nimeona mambo mengi, mambo mengi ambayo siwezi hata kuyaeleza, ila mimi nikiwepo, nikiwa shahidi, nikiwa ndio mzee wa kanisa mahali hapa, nimeshuhudia mambo mengi. Yaani kuta vitu vya ajabu ajabu, watu walimezeshwa mairizi, watu yani wamefungwa na kila aina ya vifungo. Lakini mimi nasema nawakaribisheni sana, nawakaribisheni sana katika kanisa la Mlima Sayuni au madhabahu ya Mlima Sayuni. Hakika nimeona Mungu akitenda, nimeona Mungu akifanya mambo ya ajabu, mambo makubwa. Amen.
Asante.
Nika zaidi na yale kidogo matunda ambayo yako ndani yangu kidogo yaanze kufanya kazi. Kikubwa mimi sipendi zile ibada za kupoa. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Nimshukuru Mungu, mimi alinishuhudia kwamba watoto kaabudu huku ni mke wangu, maana yeye ndio awali alikuwa ameanza kuabudu hapa, akaniambia baba, ikikupendeza basi naona unaweza ukafika ukaenda kuona matendo makuu ya Mungu pale anavyoyafanya. Kwa na mimi kweli siyazungumzii kwa ubaya, nayazungumzia hakika kabisa. Tena kwanza mimi naona kama kuchelewa. Nasema tu kiukweli kama watu bado wanachelewa, yaani wale wanaohangaika na kuteseka huko, nasema kwamba bado hawasikii. Hawasikii kwamba Mungu anayeyafanya huko, hawasikii. Kwa hiyo ingekuwepo labda mimi ningepiga mbiu gani sijui wasikie. Kwa hiyo ni mengi ambayo yanafanyika mahali hapa, madhabahu hapa Mlima Sayuni. Kwa wale ambao wanaitazama video hii na wale ambao hawajapata nafasi ya kufika mahali hapa, nilikuwa naomba kama inawezekana, kwa sababu najua kwa wanasema hakuna umbali katika Bwana. Kwa hiyo wanaweza wakafanya uwepesi uharaka wa kufika mahali hapa, kwa sababu panafikika kiurahisi. Panafikika kiurahisi.
Asante sana.
Amen.